Na natoa agizo la kwa nini watu wanatakiwa kuvala suti kuanzia leo. Suti ni vazi ya heshima. Suti ni vazi ya waheshimiwa. Suti ni vazi ya viongozi. Tumewapa miaka 5 wa viongozi kuvala suti tangu mwaka 2020 mpaka ile 2025 ilipofika pale mwezi ya saba, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akihutubia na bunge na kufunga pale. Tangu pale waheshimiwa hawajavala tena suti. Sasa hivi unawakuta mwenye nguo za chama tu, kashati cha chama na suruali nyeusi. Basi suti imeenda likizo, suti imerudi kwa wananchi, na si tutambe. Tunao miezi 3 ya kuvala suti na kutamba. Tumechukua nafasi ya waheshimiwa, tunataka na si tupendeze. Miaka 4 na miezi 7 ya waheshimiwa, miaka 5 4 sijui na miezi 7 ya waheshimiwa kuvala suti. Sasa wametuachia wananchi. Ndugu yangu, tafuta suti, vala. Sasa hivi hamuna mheshimiwa yoyote anavala suti mpaka pale mwezi ya 10 itakapofika, akijua kama narudi tena mjengoni au ataendelea kuwa mwananchi. Sasa hivi kila unayekutana naye aliyekuwa mbunge, aliyekuwa waziri, nguo amevala shati ya chama, furana au t-shirt ya chama au gauni kitenge ya chama. Suti ziko pembeni, suti iko likizo. Uvae suti sasa hivi wewe ambao ulikuwa mheshimiwa, una raha gani? Na mchakato wa kura za maoni ndio umesogezwa mbele. Suti ni kwa ajili ya wananchi sasa hivi. Tunavala suti sisi sasa hivi ndio kazi yetu kukunja ine. Hamuna mheshimiwa anavala suti tena. Kwa raha gani waliokuwa nayo? Ukikutana na mheshimiwa wako amevala suti, muulize unavala suti kwa raha gani uliokuwa nayo? Ni shati, t-shirt, fulana ya chama, suti kabatini. Inafika muda kila mtu lazima aonje joto ya jua. Natoa zawadi ya 200,000 cash. Kama kuna kiongozi yote mbunge utakutana naye hapa mpaka Oktoba amevala suti. Zawadi ya 200,000. Sio kukutana na lile moko alata suti, ni matisheti, ni mashati ya chama. Baada ya pale atuonaki tena wanavala, wanarudi tena mwenye suti, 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 suti. Hii ni The Part, mheshimiwa ya mkopo ya miezi 3. MC Petit niko hapa kukuongozea kipindi ya The Bantu mpaka pale saa ngapi? Saa 12. Nakuwa nasema bye bye. Moja kati ya waheshimiwa ambao siwezi walau wana muda wa kumalizia kuvala suti ni mawaziri na manaibu waziri pekee. Waliobaki wote ni mashati za vitenge, ni mashati za chama.
The Bantu, The Bantu.